Kazi ya curtain wall, nadhani ndani ya siku chache wakija kufunga hapa, mtu mwingine anaweza kashangaa muda mfupi tu kazi imefanye, jengo limebadilika. Kikubwa zaidi nadhani kazi inaenda vizuri. Kama ulivyosema, sababu material mengine yalikuwa imported kutoka nje, ndio mmechelewa. Kwa hiyo kilichokuwepo sasa hivi, kwa sababu kila kitu sasa hivi kipo, pambaneni mmalize hili jengo kama mnavyokusudia. Leo hii ukienda pale ndani ulikuta abiria wakati mwingine ndege jioni pale watu wanavyosuffocate kale ka uwanja ka ndege kadogo sana. Hii itakuwa ni faraja, lakini itakuwa ni sifa kubwa kwa mkoa wa Mwanza, lakini itarejesha lile lile utamaduni wetu tuliouanzisha. Kipindi cha zamani hauwezi ukaamini ukasema jengo kama hili kajengwa kwa force account, ilikuwa haiwezekani, na watu wengi walikuwa wanabeza wanabisha. Leo hii mafanikio makubwa sana yamepatikana kwa ajili ya force account, na ishara nzuri ni haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kujenga hili jengo kwa force account. Na mlipofikia hapa mmefanya kazi kubwa, naomba niseme mmefanya kazi kubwa. Engineer, wewe ukiwa kama ndio in charge, endelea kusimamia jengo hili. Mwisho wa siku jengo likishamalizika hili, sifa kwako wewe engineer ambaye ndio ulikuwa kama ndio clerk of work hapa. Sawa, muda wote nini uko hapa. Itakuwa ni heshima kwenu. Lakini mkuu wa mkoa itakuwa heshima kwako kusema nimetengeneza airport, jengo la airport la kupokea wageni wanaoondoka na wanaoingia. Hii ni heshima kubwa, lakini mimi nafarijika sababu nitakuja kuona kwamba halmashauri zangu zimethubutu sasa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kuanza huu ujenzi na serikali kuu ikatia nguvu, ujenzi unakamilika. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa sababu ukiangalia Mwanza tunakokwenda huko itakuwa ni hub. Niliona hapo katikati hapa kwamba kuna ndege nyingi inawezekana zikaja hapa kuchukua minofu ya samaki, kusafiri na nini. Kwa hiyo Mwanza tuitarajie Mwanza nyingine tofauti. Kwa hiyo uwepo wa jengo hili ni kielelezo tosha. Lakini nimefarijika kwa sababu hapa ukija unakuta jengo hili. Kule tumetoka tumeona nani? Stendi. Yaani unaona kabisa mji wa Mwanza. Tena jiji nadhani kuna swali la soko. Unaona kabisa mkoa wa Mwanza especially hapa katika kitovu cha Ilemela na jiji la Mwanza, unaona kabisa mabadiliko makubwa. Kwa hiyo binafsi naomba niwapongeze, miradi yenu ni mizuri. Hongereni sana. Sasa tunakutegemea engineer. Hizi kazi zilizobakia ni kazi kwako. Sawa? Kama nilivyoeleza hao wengine wote hawana nani. Wewe ndio jukumu lako kubwa. Simamia hii kazi mpaka dakika ya mwisho, basi mwisho wa siku ikamilike, tumwishe Mheshimiwa Rais aje kuzindua jengo lake. Kwa sababu ni jengo la Mheshimiwa Rais. Sawa? Hata tukisema Magufuli nini vyovyote tutamtaka, kwa sababu yeye ndio mwenye ndoto zake hizi. Hakuna mtu yote alikuwa na ndoto hizi isipokuwa nani? Mheshimiwa Rais. Wengine ni utekelezaji tu wa maagizo. Hizi ni ndoto zake. Kwa hiyo na mimi napenda sana jengo likamilika, mkuu wa mkoa tumuite Mheshimiwa Rais aje kulizindua.
Sawa sawa.
Lolote litapoitwa sijui Ziwa Victoria, sijui litapoitwaje, kwa jina lolote litapoitwa, lakini tumuite aje kuzindua Mheshimiwa Rais.
Sawa sawa.
Na napenda sana ndani ya mwaka huu katikati tu biashara iishi hapa, tumuite Mheshimiwa Rais aje kutuzindua jengo letu.
Shukuru sana kwa ziara yako ya leo, siku ya kwanza jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela, lakini na halmashauri ya Misungwi. Kama ambavyo nimeshasema hapo awali kwamba sisi tuko chini ya wizara ambayo unaisimamia na rais mwenyewe ndio waziri na wewe ndio aliyekuamini kusimamia. Sisi tunaendelea kushukuru kwa maelekezo na usimamizi wenu. Tunaweza kuonekana sisi tulioko huku ndio tunafanya, lakini ziara zako mara kwa mara hazikutuacha bure. Zimekuwa ndio mwongozo wetu mkuu wa kutufikisha hapa. Maelekezo ya rais, maelekezo ya viongozi wakuu, makamu wa rais, waziri mkuu yamekuwa ndio dira yetu, na sisi tumekuwa tukisimama hapa. Mimi nikuahidi haya uliyoyaelekeza leo sisi tutayasimamia kwa dhati, na tunakuahidi kwa muda huo uliosema kukamilisha miradi yote ambayo umetuelekeza. Na mimi niseme tu, watendaji kwenye mkoa wetu wanafanya kazi kubwa sana. Viongozi kwenye mkoa wetu wanafanya kazi kubwa sana. Tunafanya kazi kama timu. Panapohitajika kukosoana, tunakosoana kwa dhati bila kunyanyasana wala kuoneana, na pale ambako watu wanafanya kazi basi tunapongezana kwa dhati, ambako ndio tunaamini inatufikisha huko. Lakini ni kuahidi kwamba tutasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kusimamia maelekezo na yote yale uliyosema yote tutayatekeleza.
Kwa hiyo tulianza na msingi, tukakamilisha mpaka mwezi wa kwanza mwaka jana 2020. Baada ya hapo, hivi vyuma mnavyoviona tulivyoweka juu tunaita eneo la superstructure, tulitengenezea Kenya, Nairobi, kuna kampuni fulani inaitwa Zenith, baada ya kukosa ndani hapa. Kwa hiyo Walipoanza kutengeneza tu likaibuka janga la COVID mwezi wa 3 mwanzoni kama mnakumbuka. Kwa hiyo kazi ikawa imesimama. Wamekuja kukamilisha mwishoni mwa mwaka jana. Kwa hiyo hii kazi ya juu hapa mnavyoiona tumeianza rasmi tarehe 30 mwezi wa 11. Ni kama tarehe 1 mwezi wa 12. Kwa hiyo ni kama kazi ya mwezi mmoja, mnaweza mkaona nilichokuwa nasema. Kazi kubwa ilikuwa huko chini. Unaziona hizo zilimokaa humo nguzo ni bolti zimetokea chini kwenye msingi. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika accuracy hali ya juu sana. Kuanzia levels, alignment, yani unapokaa bolt tukihamisha milimita 2 hii structure yote haikai. Lazima kubomoa. Kwa hiyo sasa hivi hapa tulipofikia ni 80% ya kazi yote. Imebaki kufunga, tunaita cladding. Ukiangalia mafundi huko pembeni unakuta wanafunga reli fulani hivi. Hizo zinakuja kupokea reli za kushika kioo. Hili jengo lote tunalifunika kwa kioo huko pembeni. Tunaita double glazing. Ni kioo kinene, katikati kinakuwa na space, lakini kiko toughened. Sio kama vioo vya kawaida hivi tunavyoweka kwenye madirisha. Kwa hiyo tumezingatia viwango vya kimataifa kabisa kwa ajili ya kulijenga hili jengo. Lakini mkiangalia ile airport yetu unakuta kuna vinyumba vingi vingi, tumelizingatia hilo nalo pia. Ukiangalia mkono wangu wa kushoto kule nyuma ya mabati kuna jengo lingine tunajenga huko ambalo litakuwa na vyumba vingi sana vya ku accommodate. Unajua sisi tuna asili yetu, watu wanataka kija airport, mwingine anataka kanywe, ale supu ya samaki sijui wapi. Kwa hiyo tumewawekea huko, kuna uwanja mkubwa sana.